Toka nayo huku, si ndio?
Mm.
Ulivyotoka nayo huko, price ikashuka chini, ikaja ikatengeneza shift ya H4 ya H1, si ndio? Lakini H4 ilikuwa bado, kwa sababu H4 ilikuwa haijatokea.
Mm.
Shift ya H4 imekuja kutokea sasa hivi, ambapo shift ya H4 ndio imekuja kutokea sasa hivi using this bearish candle ilikuwa imetokea hapo.
Eh.
Unaona price ikarudi juu katika time frame ndogo kuja kufill this area of liquidity ambayo ilikuwa ni H4. Kwa hiyo fill ya kwanza ilikuwa ni kwa sababu ya ile movement ya H1. Ikishift katika H1 lazima itaenda katika area of liquidity ya H1 kufill, alafu itakuja kushift katika H4 ndio itarudi katika area of liquidity ya H4 kuja kufill. Na ndio sasa new area of liquidity ya H4 ndio inakuwa ni hii ambayo sasa ukiangalia imetoa new area of liquidity ya H1.
Okay.
So unanielewa vizuri? Unanielewa? Sasa ndio maana sasa hivi unaona sasa based on the lower time frame deviation ambapo katika micro level unaona hii movement iliyokuwa imetokea, ambapo movement iliyokuwa imetokea, ngoja ni clear hapa, ambayo movement iliyokuwa imetokea, sawa, eh? Ndio sasa tutachukua kuanzia hapo, kwa sababu hapa sasa inakuwa ni validation point, ambao huku the highest point inakuwa ni validation point, si ndio? Eh? Kwa hiyo maana yake ndio inakuwa new formation inakuwa imetokea, ambapo katika time frame ndogo ndio price imeenda imechukua na kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo within 30 minutes maana yake unaweza kuona structure yako vizuri.
Okay.
Unaelewa? Sasa rudi katika 30 minutes alafu refine kwa kutumia 15 minutes. Now I'm pretty sure hii move ungeipata, japokuwa ndio ingekuwa imechelewa, lakini ungeipata kwa uhakika zaidi.
Yeah. Okay. Alafu kuna issue nilikuwa na investigate, umeona? Kwa mfano labda, umeona hapa labda kuna mfuta drawing zako hizi. Labda tuseme tuko kwenye daily, alafu tukapata kitu kama hiki. Sasa hapa inakuwa soko limeshift, ndio hivyo? Trending market, sawa. Kwa sababu labda tunakuja kwenye H1, umeona, nataka niangalie characteristics za trend ya huku. Umeona? Sasa labda H1 nakuta hapo mwishoni price ili shift ika create new high, lakini haikusustain trend mpya. Umeona? Alafu ndo akaja. Kwa humu ndani kunakuwa kuna kama liquidities fulani hivi. Umeona? Ambazo zili shift lakini zikatolewa. Umeona? Nikaja kujua kwamba huko zinakuja kwa very reactive. Umeona? Very reactive price ikija kwenye ile eneo. Sijui kama unajua juu ya hili. Umeona? Price inakuja kwa
Sasa hichi kitu kipo sahihi, sawa, eh? Lakini sasa you should focus more on the recent formation inakuwa imetokea baada ya shifts kutokea. Unanielewa? Hizi utaona kwamba zina react, lakini what price is reacting to inakuwa ni levels zilizokuwepo hapa. Kwa mfano let's say ulikuwa unaangalia monthly formation, daily, si ndio? Na H1, si ndio? Sasa unakuta between this area baada ya price kushift let's say katika monthly, si ndio? Katika weekly kukawa na formation ambayo imetokea hapa katikati, lakini inakuwa reflect katika time frame yako, na ukiingia kwa daily unaweza ukaiona, si ndio? Sasa price inaweza ikawa imemove kufuata area of structure ya weekly, ila kwa sababu reflect katika time frame coordination unayotumia wewe inakuwa sio rahisi wewe kuweza kuiona.
Mm.
Umenielewa? Kitu kimoja ambacho utambue ni kwamba, ngoja ni clear hapa, clear chart yako hapa. Price inachokiwa nakifanya inatengeneza highs lows highs lows highs lows, ndio? Kwa hiyo price inapokuwa ina validate bullish trend, si ndio? Inakuwa tunasema kwamba it's only validating bullish type of liquidity. Unaelewa ninachokizungumza? Sasa mwisho wa siku hii structure ikija kuvunjwa, umeelewa? Ikija kuvunjwa, tunachokihitaji sisi kukiona ambacho ni bora zaidi kwetu sisi ni kuona new type of formation ambayo inakuwa imetengenezwa. Ambayo new type of formation tunasema sasa it's an area ambayo inakuwa ina validate bearish liquidity. Sasa tunaposema kwamba price itakaporudi, maana yake itarudi within this area. Lakini sasa kama hii structure tunakuwa hatuna, maana yake price kuja kurudi na kudominate tena ile soko inakuwa rahisi, kwa sababu kunakuwa hamna formation mpya ambayo inakuwa imetengenezwa. Sasa ndio maana unaona kwamba price kama itakuwa inatengeneza kitu kama hiki ikashuka chini, inaweza ikarudi au kahisi inarudi within these areas, lakini inakuwa inarudi kutengeneza structure mpya, ambapo structure mpya sasa ndio itakuja kutengeneza new formation ambayo inakuwa imeform, ambapo price sasa ikirudi itarudi within this formation na kuendelea tena chini kama itakuwa imekubidi. Sio hapo, umenielewa?
Nilichokuwa nakiongelea
Lakini shida inakuwa sio huku.
yeye nilichokuwa nakiongelea nataka nikuoneshe practically ukione.
Hebu nionyeshe.
Labda kwa mfano hapa price ili shift hapa, si ndio hivyo? Ili shift na hii candle hapa. So ikapita. Umeona? So kwa price baada ya kushift, umeona sanga kwa tuje tuangalie hiyo trend ilikuwa inapanda ilikuwa ina exhibit characteristics gani. Sana kweli price ikaja hapo, umeona ikawa ina trend ya kupanda, akashift lakini akacontinue kwenda juu, umeona? Akacontinue kwenda juu, akaja baadaye akashuka huko sio nini, akaendelea mpaka huko. Kwa sasa hapa kuna liquidity ambayo ni ukija ukirefine mpaka mwisho inakuja kwa ndo hapa, umeona? Nikaja nikasema ngoja niweke weekly, yani sasa hapo kipindi mimi naiangalia, of course ilikuwa kipindi price imesha shift weekly, imeshatoa shift confirmation ya weekly, ndo nikawa najaribu kuchukua hizi trades, ila kwa kabla ya weekly anakuwa anazitoa, umeona, anazitoa. Kwa jamaa alipo shift confirmation weekly, umeona, nikawa namuona kwamba anapanda kurudi juu hapo, nikasema nizichukue, umeona.
Chris, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Hebu kuibanda hiyo chart yako tuione vizuri zaidi. Angalia kilichokuwa kinatokea. Price ilikuwa ile inakuwa validated na hizi movements. Sawa? Unanielewa eh? Hii shift ilikuwa haijatokea, shift imekuja kutolewa na hii candle. Baada ya hii price ku close below.
Na hii hapa.
Ehe. Baada ya ku close below, tukiangalia hapa ilikuwa na validate bullish highs and lows, high higher lows, si ndio? Baada ya hapo ikatengeneza lower high, yani lower low na lower high, a new kind of formation. Kwa hiyo price baada ya kutake out hii shift kwa kutumia hii candle ikaja kutest this new area of liquidity, ndo this move iliyotokea blaza.
Ah, ikaja kutesti mpya hapa.
Ehe, yeah, ndo ikashuka chini. Kwa hiyo maana yake hapa inajaribu kutengeneza a new type of formation ili iweze kushuka. Sasa ili iweze kuclaim tena, maana yake inabidi ije ku take out this high. Take out that high, maana yake itaondoka juu mazima. Kwa hiyo right now price ilivunja, right now ndio ikawa imerudi kutest this new area of liquidity. Ndio maana unahisi kwamba price react hapa, lakini price inakuja kureact hapa mzee. Ila kwa sababu hapa na hapa pako karibu.
Okay, kana kwamba labda umeona labda kwamba price yetu ambayo tutahusika nayo mfuta kidogo naweza ni hii hapa. Sasa hii shida ya hii situation ni nini? Kwa sababu liquidity yetu si ndio inakuwa hii au tunakuwa tunaangalia liquidity ipi hapa?
Inategemea sasa na mwenyewe namna yako ya kutrade. Hebu rudi katika time frame kubwa kule. Rudi katika weekly. Clear hivyo vikorokoro vilivyokuwa umeviweka. Sasa tukiangalia hii formation iliyokuwa imetokea, si ndio? Ambapo this is the weekly type of formation. Ambapo tutapata hiyo high, tutapata hii, tunakuja tutapata hii low ambayo ilikuwa imetokea hapo, si ndio? Kwa hiyo first point ya kuiangalia sawa, katika ile key points inabidi iwe hii low hapa. Sasa hebu jaribu kumark hiyo low. Ukisha mark hiyo low, sawa eh? Maana that's the first part tutakayoangalia. Sasa ukisha mark hiyo low unaenda katika daily. Sasa ukija katika daily hapo unakuja kugundua hiyo low uliokuwa unaangalia hiyo ya weekly na daily viko in line, viko pamoja. Kwa maana yake ni kwamba unless hii hiyo imetolewa, maana yake daily nayo inakuwa imeshift vile vile. Sio, unanielewa vizuri? Kwa mwisho wa siku sasa ndio maana unaona price hapa ilikuwa inafanya vitu ambavyo vieleweki. Ndio maana unaona price ijaribu kushuka chini, lakini karudi katika this area of liquidity ambayo ilikuwa imekuwa tested like something like hiyo sio inakuwa ni asilimia ngapi, lakini sio asilimia za kutosha. So from here to here, kwa hiyo inakuwa ni asilimia 10 hivi. The price ikarudi kutest hiyo area. Kwa hiyo ilipokuja kutest area ya daily, maana yake ikawa imeconsume liquidity ya kutosha kwa sababu ya kwenda kuvunja area ambayo iko in line na area ya weekly. Kwa hiyo maana yake irudi katika area of liquidity ya daily ambayo ilikuwa imeform katika new formation kwa sababu ya kwenda kuvunja area of liquidity ya nini ya weekly. Sasa jaribu kuplay hapo.
No, ndo price ikaenda ikapause hapo. Unaona, kwa price ndio ikapata momentum ya kuja kuvunja hii structure, ambayo hii structure baada ya kuvunja ambayo ilikuwa ni ya daily, alafu pia ilikuwa ni ya weekly vile vile. Kwa weekly structure kama imevunjwa hapo.
Okay.
Umenielewa eh? Sasa rudi katika weekly tena. Sasa weekly structure baada ya kuvunja, maana tukawa tumepata a new type of formation, ambayo new type of formation maana yake tutaangalia hiki na tutaangalia na hii low iliyokuwepo hapo chini. Unaona, kwa maana yake hii low utamark hii body closure, afu kutamark wick kama the furthermost deviation ya hiyo structure mpya.
Okay.
Jaribu kuimark hapo.
Low ya
Hii hapa hiyo body closure hapo hapo ya.
hapa.
Kwa hiyo body closure hii hapo hapo ya. Ambayo inakuwa ni validation point. Ambayo ina validate kwamba maana yake lower low. Alafu hiyo wick juu kabisa ndio kama the farthest point. Tumia hata magnet hapo inakuwa poa. Ya, sasa hapa juu ndio act kama the farthest point. Kwa maana yake price ikirudi itarudi within that area. Sawa eh? Sasa jaribu kurudi katika 4 hours. Narudi katika hii structure. Sasa katika 4 hour structure hapo jaribu kutafuta point ambayo itakao kutumia maamuzi sasa.
Ya kufanyia maamuzi. Sasa
Ambayo nahisi kwamba ilikuwa inaweza
kwa mfano labda hapa kuna liquidity, umeona? Na hizo hapo, hizo ndio liquidity mbili ambazo mimi naona.
Ambayo most tuchukua hii hapa. Ya chini.
Hii hapa.
Ya chini yake hii hapa.
Ah, kwa hii
Haya. Sasa jaribu ku play out.
daily hapo hii y kwenda.
Na ilikuwa iko mbali kinoma. Unaona? Na imeenda kuchukua ikaondoka zake fresh kabisa. Unaelewa? Sasa rudi kwenye weekly. Ya chini yake ndio iliyochukuliwa nao.
Sasa kilichokufanya uconsider hii na sio ya huku juu.
Okay, sasa kilichofanya consider hiyo ni kutokana na mazingira kwamba hii level ilikuwa washed tayari, kwamba price hapa ilivyokuja ikashift hapa, si unaona? Shift ilitokea hapa. Baada ya kushift hapo ikaja within this structure ambayo ni structure mpya, ikaja ikaichukua. Hivyo ichukua ikatengeneza low mpya afu ikatengeneza high. Kwa maana yake ikawa ni new formation ambayo haijaguswa bado. Ilikuja ikaguswa kidogo, lakini sasa you cannot consider it kwa sababu tulikuwa tuna focus zaidi katika structure ambayo ilikuwa ni ya weekly. Kwa hiyo tukawa na uhakika kabisa kwamba this new formation inaweza ika hold. Ndio maana nika focus zaidi na hii.
Kwa kikawaida stop loss hapa tungeiweka wapi sasa?
Sasa stop loss ya hapo maana yake kwa mimi kama mimi kwa sababu ni move ya weekly. Kwa maana yake ningejaribu kutafuta structure ambayo inakuwa iko high zaidi. Kwa maana yake either ningeweka huku juu au ningeweza kuweka stop loss hata hapo juu, lakini sasa inategemea na formation kwa sababu lazima ni observe momentum na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa sasa ungeweza kutumia hii,
Namba sana hata ya hapa hakuifikia.
ila mimi ningeweza kuchukua kwa taratibu huo. Kwa lakini mwisho wa siku tukirudi kwenye weekly tutakuja kugundua kwamba maamuzi, rudi katika weekly. Rudi kwenye weekly tutakuja kugundua kama maamuzi ambayo tumeyachukua sisi yalikuwa based on this new formation iliyokuwa imetokea, na hii formation tumerudi hapo baada ya price kuja kuvunja hii area. Kwa hiyo kuvunja hii area ambayo ilikuwa ni shifting baada ya kuvunja kwa kutumia hii candle. Kwa hiyo candle ile hapo iliyovunja price haikurudi, lakini ilirudi baadaye katika hii new area of liquidity iliyokuwa imeform. Unanielewa? Kwa hiyo maana yake entry yako haikuwa hapa, ilikuwa within this structure hapo. Sasa jaribu kuconsider zaidi katika area zilizokuwa washed. Ndio hapo unaweza kupata majibu mazuri zaidi.
Okay.
Unanielewa? Kwa maana yake hata price ilivyokuwa ina move juu hii area na hii, si unaona hii? Hii shift ikatokea hapo, si ndio? Kwa maana yake kulikuwa na new area for liquidity ambayo imetengeneza, ambapo price imekuja imeivunja, ime close below, afu ndio ikarudi juu kuchukua. Ambapo sasa baada ya kurudi juu kuchukua imekuja inatengeneza formation mpya hapo. Kwa sasa hii low hapo unaona ishatolewa. Sasa huja kurudi, maana yake una align na hiyo trend iliyokuwa imetokea huko juu mzee. Mbona ni hesabu nyepesi sana.
Okay. Kwa it means kwamba hilo iliyo create shift baada ya kutolewa na hii imevalidate kwamba this is a downtrend, si ndio?
Kwa ni maana Yeah, yani kwamba imevalidate hapo. Kwa maana yake ni kwamba kinachofanyika sasa sisi tuwakuwa tunaangalia time frame ndogo, kwa sababu time frame ndogo sasa zinaanza kumove kabla ya time frame kubwa, si ndio? Kwa hiyo mabadiliko ya time frame ndogo inaweza akatuambia sisi kwamba je, zile level za time frame kubwa ambazo zimetupa sisi verification, they can also be violated vile vile.
Ya kabisa.
Unanielewa eh? Sasa mfano hicho kitu ndo tunaanzia hapa. Hii ndo nani mpya. Hii ni katika daily, si ndio? Sasa tukiangalia katika daily tunakuja kutoka kwamba daily kuna hiyo formation na hii formation ambayo sasa na kuna hiyo formation. Kwa hiyo sisi tutakachofanya, tukachukua hiyo, tukachukua lakini tutapata baada ya nini? Double takeouts ambapo price imeweza kutoa these highs ambazo zilikuwa zimetokea hizi mbili, si ndio? Kwa price imeweza kutake out those highs ikatengeneza a new type of formation ambayo formation mpya ikawa ni hii, ambayo baada ya kutengeneza price ilivyokuja kuondoka imerudi within this formation, ndio unaona kama ikawa imereact, ambayo hichi sasa kisubtrend ambacho kwa kimetengenezwa na kuja kugundua pia nacho kikaa kimeshift by breaking this high. Kwa hiyo sasa shift iliyotokea sisi tutabidi turudi katika time frame ndogo ambayo ni 1 hour, ambayo ni daily. Sasa tukirudi katika 1 hour, rudi katika 1 hour. Sasa tukirudi katika 1 hour sasa, zoom this area. Tukirudi katika 1 hour, what you need to see is price shifting from this area. Sasa unaweza ukachukua hichi kieneo, lakini mimi I would actually consider if you take out that high up. Maana if you take out that high, maana yake hapo itakuwa na uhakika zaidi. Kwa hiyo price ikija kurudi na kwa fresh, jaribu kuibanda hii chart vizuri. Nione, nataka kuona hichi kipande huko ya. Hapo sasa tukiangalia katika information iliyokuwa imetokea hapa, sawa eh? Tukipata hii, tutakuja kutapata hii this low, tutakuja kupata hiyo high. Na tutakuja kupata lower zaidi. No, actually no, we are getting this one here. Price imetengeneza hiyo, ikatengeneza hiyo, ikatengeneza hiyo, alafu ikaja ikatengeneza hii. Kwa hiyo maana yake this structure hapa, my shift zote tukichukulia hapa ya. Shift ikaja kutokea baada ya hapo, a new type of formation ikawa ni hii, kwa sababu this low is lower compared to this structure here. Hebu jaribu kuondoa wicks. Kwa hiyo nataka niangalie vizuri. Ondoa wicks.
Wicks unatoaje?
Nenda kwa settings. Symbols, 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 symbols. Toa wicks. Nilikuwa nataka nione hapa hii iko low compared na hii, si ndio? Kwa maana yake ndio inakuwa new formation. Ambayo formation ukiangalia price haikurudi kutest kama unavyoona, si ndio? Kwa price haikurudi kutest, ndio maana price ilivyoondoka juu ikarudi katika formation, inside this formation. Alafu na kuanza kuondoka tena juu.
Kabisa.
Kwa sasa the same thing lazima kitokee tena katika time frame kubwa. Umeelewa? The same thing imetokea tena hapo, ukiangalia price baada ya kushift hapo, kulikuwa na formation kimetengenezwa hapo. Jaribu kurudisha wicks tuangalie. Yeah. Sasa tukiangalia price ilivyo take out this low, si ndio? Hiyo low ilivyotolewa kulikuwa na formation mpya imetengenezwa, si unaona hiyo? Ambapo tukapata hii this type of formation ambapo the price ikaja ka consume hapo. Kwa baada ya kuja ku consume ndio ikaondoka chini. Kwa sasa kama ume notice the same thing kiwa kinatokea huku. Ndio kimetokea hapo ndio kimetokea tena katika ile time frame nyingine kule. Maana za time frame kubwa zaidi. Kwa price lazima irudi katika ile of liquidity kwenda ku consume na kuondoka. Kwa sasa katika haya mazingira kwa mtu mwingine anaweza akahisi kwamba this here is an area ambayo price imekuja kureact kwake baada ya shift kutokea, si ndio? Lakini the truth ni kwamba price imekuja kureact within this structure hapa. Au price imekuja kureact maana utatumia this high kama your farthest point ambapo price imefika. Umeelewa? Kwa baada ya hapo ndo unakuja kushuka na mtu sasa hujasema da bwana brother, bwana nimetafuta engineer liquidity, price haijafika, lakini umeweza kuchukua trade. Kwa sababu mimi nilikuwa si focus on the engineer liquidity. Nilikuwa na focus na area of liquidity ambayo imetokea baada ya price kufanya nini? Kutengeneza shift. Yeah. Unaelewa?
Okay, nimekusoma.
Sasa angalia the same thing kilichotokea hapa na kilichotokea hapa, na price ilivyoondoka ikaja ikarudi katika mazingira hayo hayo. Unaelewa vizuri? Ndio baada ya hapo price ikafanya kuondoka.
Okay.
Unaelewa? Sasa na ilivyoanza kugeuka huko imegeuka katika mfumo huo huo. Sasa kurudi tena katika time frame kubwa the same thing was happening. Unaelewa?
Yeah, nimesoma. Alafu sasa
Kwa sasa yake ni kwamba Yani unapochukua trade yako, jaribu kuangalia the nearest area of liquidity katika direction ambayo unaelekea. So unanielewa, eh? That should be your first target. Kwa sababu price ikifika pale lazima ita react. Sasa we do not know price ita react kwa magnitude ya aina gani.
Kabisa.
So unanielewa? Kwa maana yake price hiyo ndio chukua zile target zako za kwanza. Ndio maana kama unaona kama hiyo trade ambayo nimeichukua mimi hiyo nimepost hapo GU. Nikawa nimeweka finger crossed. Kwa maana yake ni kwamba ile ngoma ilikuwa inageuka. Na hii trade ilivyogeuka nikawa nimeidaka tena. Lakini sasa kaenda kuikamatia katika time frame ndogo kwa 15 minutes, yani ile 5 minutes kaenda kati jaribu kwa field katika time frame ndogo katika 1 minute kule, mimi ndo nikaidaka nikashuka nayo. Umeelewa?
Kusoma.
Naam.
Kusoma. Sasa mwanangu, kwa kuna swali, kwa kuna trade yako fulani hivi ya NAS.
Naam. Ah, siwezi nikaikumbuka mwanangu.
Sasa nakumbusha hapa. Alafu unasauje pips book wewe? Hmm?
Ah, wewe, hamna, unajua kitu kimoja ambacho kipo, mimi nisha hit target, au sio? I'm done with it yani. Naangalia mambo mengine.
Au sio?
Eh.
Unalea familia.
Nashinda kwa nini? Eh, hamna, yani unaanza kuangalia trade nyingine. Trade zipo nyingi za kuhangaika nazo mzee.
Sema mwanangu, hii buy ulichukua kama hapa hivi. Umeona? Kama hapa price ikapanda hivyo, umeona? Na pips kibegi. Umeona kama 1000 hivi. Umeona sasa basing on this, kwa sababu kama ukijaribu kuichukulia na structure za huku, of course price imekuja deep kuliko kila kitu hapa. Umeona? Kwa it means kwamba hii price hii trade uliichukua kwa structure ambazo zimekuwa formed huku pembeni au?
Hapana. Yani that was taken based on this price action ilikuwa imetokea hapo. Sasa ubaya zaidi nyewe kuna baadhi ya vitu hamjavisoma.
Tupe pindi basi mimi na Dennis.
Maana sasa na area vigumu. Eh, nilimwambia Dennis tukisettle tutapiga.
Au sio?
Unaona? Niliongea naye. Sasa hapa sasa nikuelekeza nini kichwa chake kimefanyika hapa itakuwa uongo. Sema hiyo mfumo uliokuwa unatumia kuangalia chart kidogo, jaribu kufocus na nilichokuambia leo. Alafu utakuja kuniambia itakupunguzia sana maumivu.
Aya.